Wapi wapi wapi?
Dada, mguu wapi?
Nikuulize wewe kiguna njia ambaye hujui kutulia nyumbani kwenu. Kila siku milangoni mwa watu. Mwisho utabeba nuksi za watu na magundo ya watu huko milangoni mwao. Hivi wewe mdogo wangu Punga Sese una nini eti? Eh? We kila siku kutwa kucha kwenye milango ya watu, utaolewa lini wewe? Au utakushindana na mimi dada yako gume gume nilomshinda mtume? Maana mimi dada yako unavyoniona hapa, sina mpango na ndoa, sina habari ya kuolewa. Yaani kwa kifupi, mimi habari za kuolewa hazipo kabisa kichwani kwangu. Sasa wewe ukisema ushindane na mimi, shosti, utazeekea hapa ndani kwenu kwenye nyumba yenu ya urithi.
Kupambana mapambano mi siwezi. Dada, yani nakwambiaje mimi siwezi kukugia wewe. Na habari njema kwanza. Dada, nimepata mwanaume ambaye yupo serious na mimi, ananipenda kindakindaki, tunapendana mpaka naogopa. Yaani penzi letu hili nakwambia liko moto, liko hivi. Nikasema hapa naenda kumwambia dadangu. Tena na hapo tunatoka si unaenda wapi? Inabidi tukae chini tuzungumze. Na hivi ninavyokuambia, mpenzi wangu, mmiliki wa password za moyo wangu, anataka kuja hapa kuja kujitambulisha, aje kukuona.
Hivi mdogo wangu, bado una habari zao visharobaro vyako huko mtaani? Maanake wewe ukiniambia una mpenzi sijui unakuja kumtambulisha, mimi najua hamna hata mwanaume wa maana. Ni hivyo hivyo visharobaro vyako vya mtaani hivyo unavyokutwa kucha kubanana navyo kwenye mikuta ya watu.
Dada, acha kubwabwaja kama ilivyochanganya pombe. Wewe subiri hapa, mmiliki wa password za moyo wangu aje kujitambulisha, na ukishamuona ndicho utanielewa kinachokizungumza. Yupo serious na mimi. Tena
Bwana we, awe serious awe nini utajua mwenyewe. Mimi hapo unavyoniona mguu wangu ulikuwa kwa madanga yangu, na madanga yangu hayo matatu yameingia usiku mmoja jana, na yote yana hela. Na hivi ninavyoongea na wewe nataka nikamalizana nayo. Kwa mimi siwezi kukaa kumsubiri huyo mpumbavu mwenzio mjinga mjinga, sijui bwana sijui nini, siwezi. Niache kwenda kufuata vitu vya maana, niache kwenda kufuata hela, nije nimsubirie huyo mpumbavu mwenzio. Alafu hivi unaweza kufanisha hela na vitu vya ajabu kama hivi?
basi kama leo una muda namwambiaje kesho dada, maana nishapata mtu wa kunipa nusura. Sasa tena tuanze kushangaa shangaa, tuanze kugwaya gwaya dada yangu.
Sawa, mwambie aje hiyo kesho, na akija hiyo kesho aje mapema. Sasa wale wako niletee vitu vya ajabu ajabu. Alafu chakula kiko hapo juu ya meza na nikute vyombo vimeoshwa. Hizo nguo hapo kitandani ukunje. Maana wewe mtoto wa kike ndoa yenyewe sijui kama utaiweza. Wewe kutwa kucha kiguna njia, hujui kufanya usafi ndani kwenu, hujui kufanya chochote.
Dada, hapo hapo zimezidi.
Bwana nenda.
Subiri aje mmiliki wa password za moyo wangu muone. Penzi lipo hivi dada. Penzi nitalilinda kwa mapanga, kwa marungu. Dada, nishapata mtu wa kunipa nusura, acha kwa. Dada Kidawa, mbele yako hapa ndo yule mmiliki wa password za moyo wangu nilikuwa nakwambia anataka kunipa nusura, ambaye mwenye mapenzi na mimi, ambaye nampenda bila chenji. Nehe, yani dada Kidawa, huyu unavyomuona hapo, yani sio mbabaifu, sio mgaigai, mwanaume amenyooka, ana vyoma vya kaskazini wala kusini, ndio yule anataka kunioa dadangu. Sasa mmiliki wa password za moyo wangu, na huyu ndiye huyu dadangu niliyekuwa nakwambia naishi naye.
Ndio. Oh. Oh. Nashukuru kwa kufahamu shemeji yangu eh.
Karibu.
Asante, mimi naitwa Medi.
Okay.
Eh.
Unatokea wapi vile?
Ah, mimi nimetokea Chanika.
Chanika kwa wazazi wake, ila mwenyewe anaishi Posta.
Siana mdomo lakini Punga Sese.
Ah, Chanika ni kwa wazazi, ila mimi naishi Posta.
Na sio mwongeaji mmiliki wa password za moyo wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima nimzungumzie. Nipo hapa kwa ajili yake.
Unafanya kazi gani vile?
Ah, mimi najishughulisha na shughuli hizi ndogo ndogo za mjini mjini. Si unajua tena shemeji yangu. Eh, muda mwingine kwenye udalali hivi.
Yaani mtu na makampuni yake.
Punga Sese.
Nakwambia dadangu,
Hebu kuwa na masikio mapana ya kusikiliza, sio mdomo mrefu wa kuongea. Mimi si ndo naongea naye, si ushamtambulisha, ushaongea, nimesikia. Mwache, mimi ndo naongea naye. Ehe, umesema unafanya kazi gani?
Ah, mimi ishu zangu ni hizi ndogo ndogo. Nafanya michongo kama kwenye udalali, kwenye majumba.
Kwa hiyo yani kwa kifupi tusizunguke sana, we ni dalali.
Mipango ni mingi mjini.
pia ni meneja wa mabenki.
Oh, ndio.
Nitakuzaba mbao huo. Yaani nakuzaba mbao mmoja tu na kikao kinaharibika. Nyamaza nikiwa naongea. Una nyumba labda umepanga, unakaa kwenu.
Ah, mimi nyumba ninayo. Eh, I mean nimepanga Posta.
Sasa nyumba unayo umepanga. Hebu nyosha maelezo. Mbona kwa muni muni? Hivi mdogo wangu, hebu ngoja kwanza, maana hata nisijichoshe. Maana naona hapa najichosha.
Kuzunguka kote, kuhangaika kote ndio mje kuniletea hichi kituko.
Sasa dada, unamuona huyu mwanaume wangu, mtu na viwango vyako vya bombadia. Yaani huyu kwanza anafanya kazi bandarini, mtu na mabandari yake huyu mjini hapa. Usimchukulie kibetabeta dada yangu kisa mwana kavaa pensi hapo aje.
Bandarini wapi bwana, ni dalali Punga Sese.
Sio dalali, huyu ni meneja wa benki.
Hebu subiri. Hebu subiri kwanza. Meneja benki amenivalia vinjunga. Meneja benki na vitambaa hivi hivi hivi. Huyu meneja benki huyu. Wewe kuja kuniletea mimi visharobaro vyako hivi benteni alafu unasema umepata mume. Hivi una akili kweli wewe? Mdogo wangu tatizo lako hapa hamnaga kitu, yani ubongo empty kabisa. Hivi au huyu unavyomwona ni wa kukuoa? Hapa kuna mwanaume. Huyu si ndo wale tu amekuja hapa kwa sababu amesikia una nyumba ya urithi, akujaze upumbavu, akujaze ujinga siku mbili tatu, ndoa zenyewe za kwetu hizi hapa miezi mitatu, mwezi talaka hiyo. Mnagawana mali, hataki mgawane hichi kijumba chetu cha urithi tulichoachiwa. Si ndio unachotaka? Eh?
Hivi dada, mbona unataka kuja kunitilia nuksi kwenye ndoa yangu? Yaani hata ndoa yenyewe bado, lakini naona kabisa umeshaanza kupata lutwitwi. Sasa wewe unanipangaje kwanza kuwa na mwanaume? Basi nitafutie wewe, unataka ni wewe, niambie unataka niolewe na nani? Mimi nimekuletea huyu ndio mwanaume wangu, nimekwambia nataka kunioa, unaanza kumtoa kasoro tena, unaanza dada, hebu niache bwana.
Bwana subiri Punga Sese.
Mimi ndio nishampenda.
Punga Sese, umempenda, hujampenda, utajua mwenyewe, hayo ni ya kwenu. Ila mimi hapa, yani sitaki kutia neno, sitaki kutia baraka zozote kaka. Kusanya kusanya, nenda.
Sasa dada, kwani shida iko wapi?
Dada,
Si tumependana mimi na huyu mdogo wako au?
we koma we. Dada umezaliwa na mimi, unanijua. Tuna ukoo mimi na wewe. Ni hichi kijumba cha urithi ndio kimekuchanganya au?
Mbona simuelewi?
Fanya uzoazoa. We unielewi na utokaa unielewi.
Au umenipenda wewe?
No!
Dada, mbona unapata makasiriko?
Hebu subiri kwanza. Umesemaje? Mimi nimekupenda wewe?
Sijakaa umenipenda wewe kwa sababu umeniona eh?
Kaka.
Mavazi yangu mimi ndo unanitoa kasoro afu weekend, kwani weekend watu wanatoka tofauti?
Kaka njoo taratibu, mimi nimekupenda wewe. Hebu subiri wewe, kwa kipi ulichokuwa nacho haswa?
Dada yangu huyu.
Kwa huo dalali wako? Eh?
Mimi dalala makampuni makubwa makubwa dada yangu, labda uko hujanielewa.
Nenda bwana, kwenda bwana.
Dada yangu tatizo huyu ni mshamba.
Bwana zoa zoa.
Yaani hapa mjini kama kaja na mgeni na gari la msiba. Mshamba dada yangu hawezi kuelewa. Anaangalia TV.
Nendeni bwana.
Hivi mwanangalia mtu na soga zake, ana matatu hivi na kwambia ona tatu hizi. Eh? Achana naye bwana dada yangu. Sijui upoje huyu.
Kwanza kuna ndoa kweli hapa ndugu yangu?
Ndoa tunayo na tunabaruza nayo. Usimsikilize dada yangu. Dada yangu huyu pengine ananionea wivu. Yeye ana miaka 10 hapa, yupo hapa, kashaolewa ndoa 8 kashika. Kasikia mimi mdogo wake hapa anataka kuolewa tena anataka kupata lutwitwi. Achana naye bwana, mmiliki wa password za moyo wangu. Wala usipate mawazo, usipate stress.
Odi. Vipi shemeji?
Safi shem, karibu.
Uko poa?
Niko poa, karibu.
Vipi shemeji? Basi shemeji yangu lakini au?
Jamani, kwani kuna ubaya shem? Si ndo ninakukaribisha?
Hiyo ni heshima. Sawa. Sawa.
Makubwa.
Tangia lini mimi ukianza kunikumbatia?
Shemeji, simba hata mkali vipi akizidiwa na kula majani itakuwa wewe.
Hapana, kuna mipaka. Mimi ni shemeji yako, sawa? Naomba uzingatie kwenye hilo.
Karibu shem, na umekuja ugomvi umeanza. Karibu shemeji yangu, vipi?
Sasa ndo maneno haya. Kwanza mke wangu yupo kwani nimemkuta?
Mkeo yupo?
Afu leo una nini kwani wewe? Eh? Mbona leo kama una yani una mashamsham fulani hivi sikuelewi. Unajua kama mimi ni shemeji yako?
Jamani, shem kusoma ujue hata picha uone, mbona kama mtoto?
Namshika simu yako kwanza. Usinichanganye.
Basi simama shemeji.
Sikiliza, nisikilize kwanza. Nimemkuta mke wangu mtarajiwa sijamkuta?
Bwana hayupo sasa, ndio usimame kwanza shem.
Aha. Kumbe hayupo ndio maana ananifanyia hivi, si ndio?
Hajaenda hata mbali shem, simama bwana.
Subiri. Nitasimama mwenyewe nikipenda.
Hayo sasa ndo maneno. Shem, jione shem kama shem, shem la taifa, shem la dunia. Shem umetupia. Shem hata kusifiwa hutaki jamani.
Sitaki kusifiwa. Anatakiwa mimi kunisifia ni mke wangu mtarajiwa. Alafu kwanza isitoshe, siku ile si uliniambia mimi sikufai wewe. Oh, si umevaa pensi, si umevaa mavitambaa. Leo hii unajifanya kama unanithaminisha.
Bwana Shem, siku zile mimi mambo ya vikoba yalikuwa shanivuruga. Wala hata haikuwa akili yangu. Yaani unisamee bure tu shemeji yangu. Haikuwa akili yangu wallahi tena.
Yaani wewe vikoba vyako mimi ndio unanitoa mimi samani. Si ndio maana yake? Eh?
Shem, sikiza nikwambie. Hata tusigombane kwa vitu vilivyopita, tufaidishie watu bure, hata tusitake kujaza watu saa hizi kaleta picha mbaya shemeji yangu. Sikiza nikwambie, Punga Sese mimi ni mdogo wangu. Anakuambia mimi ni dada yake, tena dada yake tumbo moja, unatakiwa unisikilize mimi na sio wengine. Mdogo wangu yule shemeji ashaniletea wanaume, we ni watano. We ni mwanaume wa sita kuletwa hapa ninavyoongea na wewe.
Punga Sese ni malaya, mbwa mchafu yule mtoto. Yaani muone vile tu na ile sura yake ya upole anaficha mengi. Mimi dada yake ndo naye kwambia, hajatulia hata kidogo. Shemeji yangu hakupendi. Yule alivyoniambia alisema anataka tu akuchune. Ana mwanaume wake huko, ana Mbezi Beach. Anampenda vipi yule ndo umwambii kitu.
Aha, kwa maana hiyo mimi Punga Sese mimi simjui. Unamfahamu wewe?
Shemeji, shemeji.
Eh? Sikiliza.
Shemu, hebu ngoja kwanza, usiwe na mdomo mrefu wa kuongea, kuwa na masikio mapana ya kusikiliza.
Ngoja, ngoja usinivuruge kwa sababu maneno uliongea wewe mazito. Alafu mimi isitoshe nimempenda mdogo wako, sijakupenda wewe.
Shemu, ngoja nikwambie. Hebu niangalie. Niangalie mimi vizuri. Eh? Mimi nina kasoro gani shemeji yangu? Eh? Hebu niangalie shemu. Eh?
Na wewe.
Sasa ngoja shemu, mimi na yule, yani mimi na Punga Sese wapi na wapi?
Sasa naona wewe ukakwenda
Njoo bwana tuongee ndani shemu.
unavuka mipaka.
Bwana suje tuongee ndani shemu.
Naomba uniache. Sikiliza, naomba uniache. Naomba uniache. Naomba uniache.
Sasa shemu yule kimbaomba amekuchanganya na nini bwana?
Naomba uniache. Hata heshima huna.
Wanaume wengine au sio riski huyu? Na mitego yote hiyo. Na kifua wazi nilimwekea maskini ya Mungu. Au kifua changu hakijamvutia. Ataingia tu kwenye 18 zangu. Labda kama sio mimi kidawa.
Sasa dada, mimi natoka hapa. Naomba leo chakula cha mchana usinihesabie kabisa. Na nitaenda kujimbwasa huko na mmiliki wa password za moyo wangu. Usinihesabie leo monile tujionile, sitakuwepo. Yaani dada Kidawa, yule mwanaume nakwambia ananipenda kapagaa mpaka anapata lutwitwi. Yaani dada yangu penzi liko hivi.
Maana hapo kwanza nicheki. Kile kisharobaro chako au una mwanaume mwingine sasa hivi?
Dada, naomba tuheshimiane. Yaani mkome kabisa mwanaume wangu, muone kama majani yasoliwa. Mwanaume wangu naomba muache. Tangu juzi baada ya kukuletea mwanaume wangu naona umemkalia kooni. Kisha robalo, kisha robalo. Wewe ambaye sio sharobalo kwako iko wapi? Naomba muache.
Hebu ngoja kwanza Punga Sese.
Sitaki.
Punga Sese, usitaki kunikosha tumbo la uzazi kabisa saa hizi. Si unanielewa? Huyo hivi wakiitwa wenye wanaume nao utatoka mdogo wangu. Yule mwanaume unamjua vizuri. Juzi nilikuwa mtaa tatu kwa Majuma, nimepata stori zake dada. Yule mwanaume shosti, una habari ni mwathirika? Mwaka wa tatu huwa anaishi na ugonjwa, taarifa zake nimepewa. Alafu yule mwanaume kila sketi inayopita mbele yake ya kwake. Yaani sketi haipiti mbele yake. Yaani ni kama vile akiona kichaka tu mavi amembana, ndio yule mwanaume wako. Kwa mdogo wangu hivi ninavyoongea na wewe. Toka jana kwanza usiku, umeona jana nilivyochelewa kulala? Mawazo yote na kuanzia wewe mdogo wangu. Nilichokuwa najifikiria unakuanzia wewe mdogo wangu mpaka sasa hivi utakuwa mzima.
Siku zote maji ya moto yaunguzi nyumba. Dada, yani hayo unaongea ni sawa kama unampigia mdundiko mbuzi. Yaani sielewi chochote. Mimi mwenzako ndio hivyo nishazama na kwanza umtaa unajua wana usda mbaya huu. Wasanza kumtia nakshi mwanaume wangu mmiliki wa password za moyo wangu. Kisa amesikia nataka kuolewa, basi wanaanza kumtia nakshi, wanaanza kumtia tia doa kama ana minyenyele, kama sio na ugonjwa mkubwa, tutakufa wote na hiyo vigonjwa sugu vyake mimi ndio nilivipenda. Yaani penzi niko lala na baluza nalo.
Punga sasa hivi unajua tuko wawili tu.
Mimi niko lele na penzi langu.
Hivi unajua kwamba sisi tuko wawili tu? Yaani na nimeachwa mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Ninavyokuambia hivi naomba unisikilize na uniheshimu kama dada yako. Naomba uachane na yule mwanaume.
Dada.
Punga Sese, achana na yule mwanaume, sio mwanaume kabisa.
Sasa nikiachana na
Yule mwanaume Punga Sese ni mgonjwa. Ambacho unielewe kitu gani? Yule mwanaume ni mgonjwa. Malaya yeye, yaani mauchafu yote ya mtaani yeye. Yule mwanaume kwa mishuga mami yeye ndo umwambii kitu. Unasoma unaandika.
sasa kama nisikilize dada Kidawa, mimi ndio nishampenda.
Unashangaa nini?
Wewe utajuaje? Labda nilikutana naye baa, najua kama malaya, ndio hivyo tulishapenda laki ndaki ndaki. Yaani unajipa shida tu, unajipa shida kuongea mdomo wako kujichosha. Mimi ninavyokuambia muda huu tena hapa ndo naenda kwa mmiliki wa password za moyo wangu. Ndio naenda huko, naenda kumpa mambo ya pwani na kwambia, naenda kumpa style yangu moja zinaitwa spana mkononi, yani mambo yanakuwa lele lele. Bwana bye. Kwaheri bwana dada, baadaye ngoja nikapenzike.
Punga Sese mwanaume atakuwa kamloga, sio bure. Yaani kumjaza kote. Maneno yote au kumjaza bado haelewi mdogo wangu. Ila sio kesi. Nitampata tu. Shem.
Oh. Shikamoo.
We naye unataka kunyima nini? Ashika moya nini saa hizi shemeji yangu? Mambo. Safi, karibu.
Nimekuta baba yangu ndani.
Hata yupo kaenda kwa mabwana zake. Tena leo kaenda kwa yule bwana wake wa Mbezi yule nilokuambia ana hela kama zote. Wewe umekalia hapo na visendo vyako hivyo na usharobaro wako.
Nimetoka kuwasiliana naye sasa hivi kaniambia yuko nyumbani.
Shem, ameenda Mbezi kwa bwana wake ambacho yule kitu gani jamani? Alafu shemeji, mimi kila siku nakwambia. Hivi pale kwa yule kimbao mbao, unang'ania kitu gani? Mwanamke mwenyewe yule hana nyama, hajulikani mbele wapi, nyuma wapi shemeji yangu. Eh? Wewe uumii mbavu kule. Uumii shemeji. Kuwa na mtu kama mimi eh? Yaani ukilala hapa ni sponge tu. Shem. Eh, shemeji yangu. Acha bana hizo shem.
Ah, subiri, subiri basi. Mbona unafanya hivyo?
Ah, shem.
Eh?
Shem, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mbona unakuwa hivyo shemeji yangu?
Hivyo hebu ngoja, ngoja.
Achana na mimi.
Subiri. Unajua juzi mimi nimeongea kistaarabu. Alafu isitoshe, wewe yule ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja.
Jamani jamani, ukistajaba buza utajionea bonyokwa. Hivi wewe dada wewe kisharata mta, wewe uliniambia huyu mwanaume ana minyenyele, uliniambia huyu mwanaume sio ana ugonjwa mkubwa, uliniambia huyu mwanaume ana kila, ulimtia nakshi kila nakshi ulimtia mwanaume wangu. Kumbe unamtaka. Sasa mbona unamkumbatia kumbatia hapa? Yaani nilikuwa naambiwa kama dada yako anamtaka mwanaume wako, ni kweli nimejihakikishia.
Hata mimi simtaki bwana wako. Hivi ninavyoongea na wewe, yeye ndo alikuwa ananisumbua karibia kila siku ananishobokea.
Wewe.
Nyosonyo yeye ndio alikuwa anasumbua na anishobokea wakati nimekuona anajibebisha.
Hey.
Unamkumbatia kumbatia.
Hey.
Dada, naomba mkome mwanaume wangu.
Hey.
Mkome kabisa muone kama mdudu wa soliwa.
Alafu sio vitu vyangu, mimi nampeleka wapi huyu?
Sitaki. Sitaki maswala ya mwanaume wangu.
Mimi nampeleka wapi Punga Sese?
Asidi wa leo ufisadi wa Israeli.
Hebu usinijie bwana juu kama moto wa kifuu. Kwa mwanaume gani huyu hapa?
Wewe malaya kama wengine. Mwanaume wangu wa nini nakwambia? Mwanaume wangu wa nini dada?
Mimi nampeleka wapi Punga Sese? Punga Sese.
Mwanaume wangu wa nini?
Punga Sese mimi nampeleka wapi mwanaume wako?
Sijapenda mwanaume wangu wa nini?
Ah, mimi nampeleka wapi mwanaume wako? Ah.
Ngoja, ngoja. Maswala ugomvi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Maswala ugomvi, maswala ugomvi.
Sogea bibi nimruke kidagaa.
Si, baby, subiri.
Sogea, sogea.
Baby, subiri, baby, subiri, subiri. Subiri, subiri.
Sitakusikia.